Tupo na my brother Salum Stika. Bana, habari yako?
Kwa mambo vipi?
Hatuonani, pirika ni nyingi.
Tupo maisha.
Tumekuja leo kwenye naweza nikasema mjadala wa kudiscuss kuhusiana na mambo ya filamu. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao tumekuona uko hapa. Uwepo wako hapa unaashiria nini kwenye tasnia ya filamu?
Ni kikao cha wadau wa film na mimi ni miongoni mwao. So ni kubadilishana mawazo. ZIFF ni taasisi ambayo kwa takriban miaka 27 ipo kwenye film industry, inatoa tuzo, inaandaa tamasha kubwa ambalo linaiheshimisha Zanzibar. Emerson pia wana karibu mwaka wa 5 wa 6 unakwenda sijui wa 7 huu, wakiwa wanatoa tuzo ya film Zanzibar na muziki pia. Wanaendesha mafunzo mengi kwa wasanii wa muziki na film, na sasa hivi pia kwenye uchoraji pia wameingia. So ilikuwa ni mkutano wa wadau ZIFF, Emerson na watengenezaji wa filamu Zanzibar kujadili tunakwama wapi, tuboreshe wapi na vitu kama hivyo. Ni kitu cha muhimu sana mkiwa kama wadau mnaofanya kazi kwenye kada moja kukutana na kubadilishana mawazo. Kubwa tu ni hilo.
Miongoni mwa mambo ambayo ameongea CEO pale wa ZIFF aligusia kwenye swala zima la wasanii kuweza kuandaa strategies nzuri, kuorodhesha vitu kwa maneno, let's say budget na vitu kama hivyo, wengine wakiwa wakilalamikia kukosa labda location na vitu kama hivyo. Kwa upande wako kama msanii, huwa ukiangalia tasnia ya Zanzibar, let's say ukilinganisha na hata ya Dar es Salaam, huwa unaona utofauti uko wapi na tunakoma wapi kama wasanii wa ndani ya visiwa vya marashi ya karafuu?
Kwanza hakuna utofauti mkubwa kati ya wasanii wa tasnia, sizungumzii wasanii, tasnia Tanzania bara na Zanzibar hakuna utofauti mkubwa sana. Lakini ukirudi kwa wasanii sasa ndio kuna utofauti mkubwa. Kama walivyo wasanii wa Zanzibar na Tanzania bara hivyo hivyo, kuna vitu tu vichache ambavyo kule vinafanyika huku havifanyiki, ndio ambavyo vinatutofautisha kidogo, lakini hakuna utofauti mkubwa. Kama vile ambavyo sio wasanii wa Zanzibar tunalia, huko nako wanalia hivyo hivyo.
Sawa, sasa hivi tumeona kule Dar es Salaam baadhi ya medias zimekuwa ndo tegemeo kwa wasanii, zikiwa zinachukua wasanii, zinaandaa film ama series, zinachukua wasanii zinaweka hapo, zinaenda mjini. Kwa Zanzibar hatujaiona hiyo. Na wewe kama msanii unahisi pia medias labda zina fill up ama wasanii wenyewe ndio kikwazo kuweza kuzifikia medias ama media, yani unaona kuna nini hapa katikati? Kwa sababu sasa hivi unaona kuna series kubwa kubwa ambazo ndio top na zinatengenezwa na medias kwa upande kule wa pili, huku hatujaiona hiyo kitu.
Kule kwanza ni media moja tu, ni Azam peke yake, hakuna nyingine. DStv haipo Tanzania, japo ipo, yes, haipo Tanzania.
Okay.
So ni Azam tu kwa Tanzania. Au ukitaka uende Kenya upate shavu la DStv. Lakini nako huko kuna mambo mengi sana nisingependa kuongelea, lakini hizo ni biashara za watu. Wai wasanii wa Zanzibar wanashiriki tuzo mbalimbali, wanashinda tuzo mbalimbali, lakini ukirudi kwenye tamthilia huku hakuna kazi kutoka Zanzibar ambayo inapenya kuingia huko, kwamba haina quality. Hapana. Wai kwenye filamu tunashinda, alafu kwenye tamthilia tusiweze kunini. So ni biashara za watu ambazo singependa kuziongelea, lakini naamini ipo siku litakuja anguko lile lile kama kwenye filamu na kampuni zile zilizokuwa zinanunua filamu kipindi kile, kisha kutokea anguko kubwa sana, na kwenye hizi tamthilia tunazokwenda nazo hizi kuna anguko kubwa sana linakwenda kutokea, kwa sababu kiukweli Watanzania ni mashahidi, hakuna tamthilia yani za maana ambazo zinakwenda zinapitaje, wenyewe ndo wanajua. So kwa Zanzibar hapa bado hakujatokea media yenye budget ya kuweza kuzalisha hizo kazi. Media zetu zote Zanzibar hapa hali sio shwari, hali mbaya, hazina uwezo. Uwezo wa kuonyesha wanao, lakini uwezo wa kutoa budget ili watu wakafanye hawana uwezo huo.
Una uwezo wa kutia pesa.
So kama unaweza mwenyewe kufanya kwa bajeti yako kisha zenyewe zikutangaze, ziko tayari. Sasa hali duni za wasanii wetu, nani anaweza kutoa bajeti yake ende akafanye ili aonekane tu? Ndio maana hali inakuwa hivi. So Watanzania wote tunapanga foleni kwenye kituo kimoja. Nani siku yake itafika lini ndio kipengele, pengine miaka 10 ijayo ndo zamu yako ifike. Kuna wasanii Tanzania pengine zaidi ya milioni 20 kati ya watu milioni 60, wote mnapanga foleni kwenye kituo kimoja, inawezekanaje?
Chochote cha kumalizia kwa mashabiki na wadau wote wanaopenda films?
Tuendelee. Yeah, taasisi ya Zilizo na zisizo za serikali bado zina nafasi ya kushirikiana na wasanii kuhakikisha kwamba tasnia hii ya filamu Zanzibar inatoka hapa ilipo na kuwa kibiashara, ambapo itakwenda kuwanufaisha wasanii wenyewe pamoja na serikali pia. Yes.
Asante.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.